Je, na wenye mafurushi ya matako kama bajaji, surgery zina madhara ukifika umri fulani? Ah, mimi bwana siamini sana kwenye hizo ishu za surgery. Kwa hiyo mtu anayeamua kufanya afanye, lakini motivation yako ni nini? Ni wewe unataka kukaa kwenye kioo ujione, uone hilo furushi lako una enjoy, au unaliweka ili uwe valid, yani uwe uko sokoni, eh? Uko sokoni. Why? Why are you doing that? Hiyo na mimi nina uhakika motivation ya wanawake wengi wanaofanya surgery, I'm telling you, sio wao wanataka kujisikia vizuri, ni issue za business, yani kwamba wawe valid, yani kama hivyo hawataki, wanaogopa kuitwa wamezeeka au wame you know. Haya, okay. Tena watu wajue uzee ni baraka na ni raha sana na kila mtu atazeeka. Yes, exactly, ndio ninachojaribu kusema hapa. Ehe, huyu anayeona wenzie wazee ajue hata ajuza wa nyumbani kwao walikuwa binti. Tunajivunia umri tena ukiwa na uzima na afya. Unafurahi neema za Mungu. Kuna watu walitamani waone uzee wao na hawajaona. You are right my dear, you are right kwa kweli. Yani ndio hivyo, dunia hii imegeuza kila kitu kimekuwa ni kibaya. Ndio hata ishu za upinde. Wakati nasoma kitabu cha Mwanzo, nilivyosoma kwenye Nuhu, wakati Mungu ametuma gharika kwa Nuhu kwamba alivyoangamiza kizazi cha kipindi kile kwa sababu ya mabaya yao. Kwa hiyo Mungu akaja akafanya agano na Nuhu. Na katika lile agano ndio hilo aliweka upinde, right? Kwa hiyo Mungu akamwambia Nuhu kwamba ili agano ninalofanya la upinde ni kwamba utakapouona ujue mimi nipo, lakini na mimi nitakapouona upinde nitakumbuka agano langu kwamba sintakuja kuangamiza tena dunia kwa maji. Lakini sasa binadamu wamekuja kubadilisha kabisa hii ishu ya upinde. Ukisikia neno upinde, kinachokuja sasa hivi kichwani ni mashoga. Wakati upinde, kusudi la Mungu lilikuwa ni agano lake zuri tu la upendo kwa mwanadamu, kwamba baada ya kuangamiza kizazi kile cha Nuhu Nuhu ndio yeye alisalimika na wale watu wake ambao aliwaingiza katika safina. Mungu akamwambia okay, sasa agano ninalofanya na wewe ni kwamba ukiona upinde basi ukumbuke kwamba mimi sintaangamiza tena nchi, right? Lakini wanadamu tumefikia wapi? Ndio hivyo sasa. Sasa hivi nakwambia ndio haya mambo. Mungu ameweka stages za binadamu. Sasa hivi ukizeeka unaonekana wewe kama vile no wonder kuna watu huko vijijini walikuwa wanachomwa moto, sio walikuwa wanauliwa, sio walikuwa wanafanyaje, wanaitwa wachawi, wakati mtu ni mzee eh? Umezeeka, kila kitu kitabadilika, macho yatabadilika, ngozi inabadilika, vitu vinabadilika. Wanadamu hawataki. Joy huwa nakuelewa sana. Asante sana Rena. Nei unasema unanipa raha sana Joy, sijui kama wanawake wanakuelewa jamani. Ninajua kabisa kwamba wanawake wengi hawanielewi na ndio maana unaona backlash kwenye page yangu eh. Wanaoongoza kunipinga ni wanawake wenzangu ambao wao ndio ninawahurumia maisha wanaoishi hayo ya kujaribu kuplease dunia, kuplease kila mtu, wakati mimi nawaambia jamani, enjoy your life eh? Mind your own business kwanza kabla ya biashara ya mtu mwingine na mtu unayemwalika kwenye maisha yako. Unajua hii safari ya maisha nayo ina urefu wake na ina ufupi wake. Ni fupi kwa sababu tunaishi kwa miaka michache, lakini hata hiyo miaka michache Mungu akikujalia miaka ile ya Biblia unachagua li mtu ambalo halikuonei huruma eh? Halikuonei huruma. Hizo issue nilikuwa nazungumzia. Wewe umetoka huko kazini umechoka, eti li mtu limewahi kurudi liko hapo limekaa kwenye kochi linabadilisha badilisha nani channel linakusubiri wewe uje upike. Oh my goodness, huo nikawambia ni utumwa huo. Hawaelewi, maskini ya Mungu, hawaelewi kwa sababu wanataka validation, Wanataka waonekane wake. Hata umechokaje, mpikie mumeo na watoto, na uende tena ukarukeruke huko usiku chumbani. Mungu wangu, huyu mwanamke si. Kwa hiyo mimi nawaonea huruma. Ukiangalia, if you read my words, yani utagundua kwamba nina huruma sana na wanawake, nawaonea huruma. Mila na tamaduni zimewafanya wamekuwa watumwa, lakini hawaelewi. So nawahurumia tu, na of course naendelea kufanya hizi awareness. Najua wapo wachache ambao wataelewa na watabadilika kidogo kidogo. Of course haiwezi kuwa ghafla hivi. Kwa hiyo hata usiwe na wasiwasi, usiwe na pressure. Wawili watatu mnaonielewa, we are good to go, let's go. Kitu cha muhimu ninachokizingatia ni kwamba kabla sijamfundisha, sijafanya awareness ya kitu chochote, na align kwanza na neno la Mungu. Hii ikoje kwenye neno la Mungu, inasemaje? Yaani intention yake ni nini? So unaposema kwamba mwanamke pamoja na kwamba anaenda kufanya kazi bado arudi akapike, ukisoma ni kama unasema kwamba huyu mwanamke ni kama punda au ni kama siku hizi marobot, eh? Ni kama achoki. Sasa intention hapo unaiona wapi? Kuna upendo hapo? Intention hapo hakuna upendo. Sawa, utasema hey, hata iweje mwanamke unatakiwa hata kama umetoka kwenye biashara, umetoka kwenye kazi na nini, urudi nyumbani umpikie mume wako, mumeo anajisikia raha kuacha mke wake na watoto na nini. Lakini unajua, kwa maneno mengine unachosema we ni robot, yani we uchoki, hautumii damu, huna moyo, na wewe usingependa urudi upumzike, uambiwe bebi pole, ehe, upetiwe petiwe, ukandwe kandwe, ukute chakula tayari, eh? Kwa sababu the point is, yani issue sio nani anapika, issue ni kwamba nyumbani kuna chakula. Kama wote sisi we are working, sawa, mume anafanya kazi, mimi nafanya kazi. Point ni kwamba we have money, so tunaweza tukaplani mtu ambaye atakuwa anatusaidia kwenye kupika. Kwa hiyo wote tunarudi tumechoka, tunakuta meza imeandaliwa, imetaradadi, yani iko hivi, right? Kwa hiyo unarudi, mnarudia either yani unarudia umefika umeoga, unarudi sebleni, umekaa na mumeo na watoto wako, mnakula, mnapumzika, mnapiga story. Kwa hiyo hicho kitu hamkitaki, unataka utoke huko na majasho yako, umechoka, stress kazini, kila kitu kila kitu ma stress. Ukirudi tena unaanza na moja. Kisa nini? Hey, mi ni mke, nataka nionekane mke. Nimetoka huko nimechoka, lakini hata nichoke vipi, lazima nikirudi nimpikie mme wangu na watoto wangu kwa sababu mimi ni mke. Oh please. Jamani, bora niwe single mie. Ah. Bora niwe single kwa sababu nina watu ambao wanaweza kunipikia. Nimetoka huko nimeparangana huko na mastress ya kuhangaika na maisha, nikirudi nakuta kila kitu kimeandaliwa pale, na jimwagia maji, nakaa na wanangu pale, tunakula, tunapiga stori mbili tatu za shule, mambo yalikuwaje na nini na nini. Good night, good night. Jamani, kila mtu anahitaji kurudisha energy kwa ajili ya kuanza siku vizuri. So mimi what I'm preaching ni kuwaonea wanawake huruma na actually kuwapa pia yani mjifikirie pia kupata nafasi ya intimacy, romance, ukae na mme wako, ukae na watoto wako, yani mna bondi. Hamwezi kubondi kwa sababu wewe unaenda jikoni huo kupika na kufua, sio na kufanya nini, kuparangana, eti ndio una bondi, eti ndio unalea. Ah, kulea sio huko please. Kulea umetoka, mmerudi, mnakaa, mnaongea mambo ya siku nzima iliendaje, watoto wachunguze, ehe, nini kimekutokea shuleni, umeguswa wapi, kuna mtu kakufanyaje nini hivyo. Sasa wewe umerudi tu unafikia jikoni kupika, hayo maswali utauliza saa ngapi watoto, eh? Kwa hiyo kulea sio kuparangana parangana na kazi za nyumbani ambazo hupati muda hata wa kuongea na mwenzako. Ukitoka hapo umechoka, hata chakula chenyewe ulichopika huwezi hata kula, maana uko hoi juu ya hoi. Haya.